Namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea Ibra, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
bana. Shukrani sana.
Ibra.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
ndio huyu hivyo ameingia kwenye gari yake baba na tayari kuondoka hapa BASATA, kusema kuna vitu vya kumalizia.
Fika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vinaenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, sawa, tumefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa Ibra.
Namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea Ibra, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
bana. Shukrani sana.
Ibra.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
ndio huyu hivyo ameingia kwenye gari yake baba na tayari kuondoka hapa BASATA, kusema kuna vitu vya kumalizia.
Fika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vinaenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, sawa, tumefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa Ibra.
Namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea Ibra, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
bana. Shukrani sana.
Ibra.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
ndio huyu hivyo ameingia kwenye gari yake baba na tayari kuondoka hapa BASATA, kusema kuna vitu vya kumalizia.
Fika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vinaenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, sawa, tumefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa Ibra.